Watu milioni 1 walijipanga kwa misururu katika barabara za mji wa London kumuaga kwa mara ya mwisho malkia huyo aliyebeba taji hilo la utawala kwa miaka 70. Mazishi ya Malkia Elizabeth wa Pili ni ya kwanza ya kiserikali ya kihistoria nchini Uingereza tangu mwaka 1965 yalipofanyika mazishi ya aliyekuwa waziri mkuu wa kwanza kati ya 15 chini ya utawala wa malkia huyo Winston Churchill. Jioni mwa Septemba 18, Mfalme Charles wa Tatu aliwashukuru wananchi wa Uingereza pamoja na ulimwengu kwa ujumla, akisema yeye na mkewe Camilla wameguswa kwa namna isiyo na mfano na umati uliojitokeza kutoa heshima zao za mwisho kwa malkia. Zaidi ya watu 2,000 wakiwemo marais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, Joe Biden wa Marekani na wengineo wameshiriki shughuli ya mwisho ya ibada maalum ya kumuaga malkia katika kanisa la Westminster Abbey huko London. Aidha, shughuli hiyo ya maziko imeonyeshwa moja kwa moja katika nchi na maeneo zaidi ya 200 duniani kote. Maziko yake yamefanyika katika kaburi la kasri la Mfalme George huko Windsor. Katika eneo hilo dogo wamezikwa baba yake Malkia Elizabeth wa Pili, Mfalme George wa Sita, pamoja na mama yake Elizabeth Bow aliyejulikana kama Mama Malkia na dada yake Margaret. Kaburi hilo liko karibu na kanisa la Mtakatifu George, eneo ambalo idadi kubwa ya wafalme huzikwa katika ufalme huo wa Uingereza. Dule Evans, Tumaini Habari.